Kwa jina naitwa Fanikio Michael Ngodi, ni afisa biashara katika halmashauri ya wilaya Meatu, pia ni kaimu mkuu wa divisheni ya viwanda, biashara na uwekezaji katika halmashauri hii. Kama unavyoona hapa, tupo katika eneo maarufu sana kwa uchimbaji wa chumvi. Chumvi hii inafahamika kwa jina maarufu chumvi ya Nyalanja. Chumvi hii imekuwa maarufu sana katika mikoa ya Simiyu wenyewe, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Singida pamoja na Shinyanga. Hata hivyo, chumvi hii imekuwa ikisafirishwa katika mikoa na katika nchi jirani. Tuna nchi ya Burundi, kuna Kongo na Rwanda inafika. Kwa hiyo chumvi hii imekuwa maarufu sana. Hata hivyo, chumvi hii, kuwepo kwa chumvi hii imekuwa na manufaa makubwa kwa halmashauri, maana inachangia pato la halmashauri, maana tunapata ushuru, maana kila gunia linatozwa shilingi 2,000, gunia moja la chumvi shilingi 2,000. Kwa hiyo inachangia mapato ya halmashauri. Vile vile wananchi wa kata hii ya Bukundi ambayo ni kijiji cha Lukale wamekuwa wakijipatia kipato kupitia uchimbaji wa hii chumvi au chumvi maarufu kwa jina la chumvi ya Nyalanja. Hata hivyo, uzalishaji katika eneo hili nadhani hauridhishi kutokana na matumizi ya zana duni. Hivyo nitumie fursa hii kuwatangazia wawekezaji ndani ya wilaya yetu, mkoa wa Simiyu, ndani ya nchi yetu kwa ujumla kuja kuwekeza katika eneo hili ambalo inapatikana chumvi ya Nyalanja ili kuweza kuzalisha kwa tija na kuja na teknolojia za kwa kuwa watakuwa na teknolojia za kisasa, nadhani itasaidia kuzalisha kwa tija na wananchi hao wataweza kunufaika na uzalishaji wa chumvi, na vile vile halmashauri ya Meatu mapato ambayo inayapata kwa sasa yataongezeka zaidi. Napenda pia nitumie fursa hii kumshukuru mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Meatu, ndugu Athmani Masasi kwa ushirikiano ambao amekuwa akipatia divisheni yetu ya viwanda na biashara pale inapohitaji kuwezeshwa kupita kuzunguka katika maeneo ya halmashauri ili kuhakikisha inaibua hizi fursa ambazo zipo na kuzitangaza kwa wawekezaji ili waje wawekeze katika halmashauri yetu ya Meatu. Vile vile mkuu wa wilaya naye pia amekuwa akitumia anapopata nafasi amekuwa akiisemea sana halmashauri yetu ya Meatu kwa kuzitangaza fursa ambazo zipo ikiwemo chumvi ambayo inapatikana katika eneo hili la Lukale.